Ya, nashukuru Shalom kwa kumention hiyo, kwa kutaja hilo. Ya, tulikuwa tuna kongamano kubwa. Of course kuna makongamano yanaendelea Tanzania nzima, mengine yalifanyika hapa juzi juzi mkoa wa Songwe, lakini juzi Jumapili tulikuwa tuna kongamano kubwa katika mji wa Makambako, katika mkoa wa Njombe, na wale ni mkoa ambao ni sisters na sisi, ulitokana na Iringa. Tuna ushirikiano mzuri, na mimi nilialikwa, nilikuwa mmoja wa watoa mada pale katika wageni waalikwa, na tathmini yangu ni kwamba mambo ni mazuri, watu wanazidi kuelimika, watu wanazidi kuelewa kwa nini kuweka viraka kwenye hii katiba ya sasa, katiba ambayo ilitungwa mwaka 77 wakati chama ni kimoja, katiba ambayo ilitungwa wakati nadhani walikuwa hawazidi hata watu 30 kwenye hicho chumba. Kwa hiyo wananchi wameelewa kwamba katiba ndio sheria mama itakayoongoza nchi hii, na kwa hiyo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Dr. Lwaitama alitoa mada pale, Askofu Mwamakula alitoa mada yake pale kwa swala la kidini na kadhalika. Kwa hiyo mimi tathmini yangu ni kwamba tunaendelea kutoa elimu na watu wanazidi kutuelewa, na wale waliohudhuria na wanaohudhuria hizi kongamano wana uwezo mkubwa wa kwenda kwenye jamii na kutetea na kusimamia madai ya katiba mpya.